Haya sasa, leo tunaenda kuangalia jinsi ya kubadilisha password ya Facebook tuliounganisha kwenye Pi, kwa sababu pioneers wengi ndiyo wamesha verify Facebook zao kwenye Pi, lakini tatizo wengi wameshasahau password zao za Facebook. Usihofu, leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kubadilisha password ya Facebook yako uliounganisha kwenye Pi, kwa sababu ni muhimu sana ukiwa na Facebook uliounganisha kwenye Pi ambayo unaijua password yake. Hii itasaidia hata siku akaunti yako imepotea kwa bahati mbaya, inakuwa ni rahisi kuirudisha. Kwa mfano kama ikitokea njia nyingine zimefeli, hii itasaidia sana hii. Lakini sasa imetokea kwa mfano njia zingine zimefeli na hata Facebook hujui tena password yake, haya hukuiunganisha na namba ya simu, itakuja kwani kipengele. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa ni kujua password ya Facebook uliounganisha na Pi, lakini pia uijue na namba ya simu ambayo umeunganisha hiyo Facebook. Lakini pia ikiwezekana hii Facebook iunganishe pia na email, inakuwa ni nzuri zaidi. Japo hata ukiunganisha na namba ya simu inatosha, lakini ukiunganisha pia na email inakuwa ni nzuri zaidi. Basi bila kupoteza muda, twende sasa tuangalie jinsi ya kubadilisha password ya Facebook uliounganisha na Pi. Basi sasa tunakuja hapa kuisearch Facebook yetu hapo. Ngoja tuisearch hapo. Search Facebook. Yes, bila shaka ndio hii hapa imekuja, tunaifungua. Haya. Haya sasa. Ukishaifungua sasa hiyo Facebook, unakuja kubonyeza hizi mbavu tatu za upande kwenye kona la kulia. Unagusa tu kama hivi. Baada ya hapo unapandisha juu kidogo. Kisha pandisha unakuja hapa kwenye setting and privacy. Unapabonyeza tu kama hivi, panapanda. Haya, sasa baada ya hapo sasa unakuja kubonyeza hapa palipoandika settings. Sawa? Ndio. Unakuja kubonyeza hapa kwenye settings. Haya, tusubiri kidogo. Haya sasa, baada ya hapo utakuja kubonyeza hii sehemu iliyoandika account center. Unakuja kupabonyeza hapa. Hapa ndo kuna sehemu ya password, ndio sehemu ya kubadilisha password. Haya, baada ya hapo sasa, haya, utakuja kubonyeza hii sehemu ambayo imeandika password and security. Yes, unagusa hapa. Tusubiri kidogo. Haya, baada ya hapo sasa unakuja kubonyeza hili eneo limeandika change password. Unakuja tu kupabonyeza hapa. Yes. Baada ya hapo sasa mimi hapa na account mbili na Instagram na hiyo. Kwa hiyo nakuja sasa kuchagua hapa kwenye Facebook sasa. Nakuja kupachagua kama hivi. Yes. Sasa hapa unakuja kubonyeza hapa forgot password. Sawa. Sasa kwa mfano kama unahisi hii account yako iko imedukuliwa, labda unahisi kwamba imedukuliwa na hao wadukuzi, njoo uweke tiki hapa ili ijilog out kwa kila kwenye device zote. Nagusa hapa. Kisha gusa hapo sasa unakuja kubonyeza hapa kwenye forgot password. Napabonyeza hivi. Haya. Yes, tayari pamefunguka. Sasa nashauri ile namba ambayo unaunganisha na Facebook hakikisha uwe umeunganisha kwenye WhatsApp ili kuweza kupata zile misimbo kwa urahisi kabisa. Sasa hapo nakuja kuchagua, je, unataka hizo kodi zitume wapi? Sasa mimi ngoja nichague WhatsApp hapa. Hapa ndio sehemu ambapo ni rahisi zaidi kuliko sehemu, yes. Hapa tukichagua kwenye email sawa. Kwa baada hapo nakuja kubonyeza tu hapa kwenye continue. Haya, kubonyeza hapa kwenye continue kama hivi. Subiri kidogo. Haya sasa hapa kodi zimeshatumwa kule kwenye WhatsApp. Kwa nitatoka huku nje, sawa? Tafuta WhatsApp yangu ilipo. Taifungua kama hivi. Haya sasa, kwa hiyo nitakuja kuifungua WhatsApp yangu. Naona tayari kuna kodi zimeshatumwa. Nakuja kufungua tu hii WhatsApp yako kama hivi. Haya. Baada hapo unakuja kuzikopi tu hizo kodi. Na una copy. Yes. Baada hapo unarudi sasa huku. Yes. Kwa hiyo sasa kidogo unakuja sasa kuzipaste kodi zako hapa. Yes, unakuja kuzipaste kama kawaida kama hivi.
Ngoja kidogo. Haya, kwa hiyo sasa unakuja kubonyeza hapa kwenye continue. Unakuja kubonyeza continue hapa. Haya, baada ya hapo sasa unakuja kuweka new password, lakini pia unakuja kubonyeza hii tiki ili kama kuna wadukuzi kule iweze kujilog out. Kwa hiyo unakuja kuweka kwa sasa hapa, ngoja ni feature hapa. Haya, sasa baada ya hapo sasa nitakuja kubonyeza hapa kwenye next. Nabonyeza tu hapa kwenye next kama hivi, subiri kidogo. Yes, tayari nimeshamaliza kubadilisha password yangu. Basi ngoja niishie hapo.